Hapa Mwanza, Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza imefuta kesi namba 2 ya mwaka 2015 ya madai ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu jimbo la Ilemela liliyokuwa imewasilishwa na aliyekuwa mbunge wa jimbo la Ilemela kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Highness Kiwia, baada ya kushindwa na Angelina Mabula, mbunge wa Ilemela na naibu waziri wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Igani Sala ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Asiyekubali kushindwa si mshindani. Yeye ameendesha, ameongoza ndani ya miaka 5, nani alimshtaki?
Kama chama chenyewe kimeridhia kufuta hiyo kesi, haina shida.
Msajili wa Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza, Eugenia Gerald, amefuta kesi hiyo baada ya upande wa mlalamikaji kuwasilisha maombi ya kufuta kesi hiyo, sababu zikiwa ni kushindwa kumudu gharama za kuendesha kesi hiyo ambazo awali waliomba zipunguzwe, jambo ambalo halikutekelezwa kutokana na ombi hilo kutokamilika kisheria.
Katika mazungumzo ya kawaida, Mheshimiwa mbunge Mheshimiwa Highness akaona kwamba aweze kuiondoa hii kesi. Hata hivyo ni faraja kwetu kwamba aliyeshinda Angelina Mabula amepata fursa ya kuwa naibu waziri, basi apate fursa ya kuwahudumia wana Ilemela kwa kipindi cha miaka 5 kama naibu waziri.
Baada ya kufutwa kwa shauri hilo ambalo bado lilikuwa kwenye hatua za awali, mwanasheria wa upande wa washtakiwa Mutabazi Luganzia amesema wanajipanga kuwasilisha shauri mahakamani kutaka warejeshiwe gharama walizotumia kwa kipindi chote kesi hiyo ilipokuwa mahakamani.
Waliposema wanaondoa kesi, basi tukasema alhamdulillah, lakini gharama zetu tutupe. Kwa hiyo tunasubiri nakala ya uamuzi wa leo ili tuweke gharama, tufungue shauri la gharama, tujue kama tutarudishiwa gharama zote au tutarudishiwa sehemu ya zile gharama na tumalizane na haya mambo.
Naye katibu wa mbunge wa Ilemela Heringa Mbeki amesema wamefurahishwa na hatua hiyo ya wapinzani wao kufuta kesi.
Heshima ile tofauti ya kura 20,000 baina ya Chadema na CCM sasa imeonekana kupitia maamuzi ya mahakama. Heshima hiyo tutailinda kwa kuhakikisha kwamba huduma zote ambazo tumeahidi kupatikana ndani ya jimbo zinapatikana, kazi ya uwakilishi tunaifanya na kuhakikisha kwamba jukumu letu la kutunga sheria zenye nafuu kwa wananchi zinaendelea kutimia. Tutakutana tukiwa imara zaidi na wataendelea kusindikiza kama ilivyo ada.
Kwa upande mwingine, Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza kimepokea maamuzi hayo kwa furaha kubwa na kuwataka wanachama wake kote nchini kuendeleza umoja wao.
Kwa mimi nimtakie heri katika kazi zake, na sisi tuwaambie wanachama waendelee kuwa watulivu, hata kama kuna kesi nyingine ambazo zinaendelea kwa majimbo mengine, sisi kama chama tutaendelea kusubiri sheria zinasema nini.
Katika uchaguzi uliofanyika mwezi Oktoba mwaka jana, Angelina Mabula aliibuka na ushindi katika jimbo la Ilemela kwa kupata kura 85,424 sawa na asilimia 56, huku Highness Kiwia wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema akipata kura 61,679 sawa na asilimia 40. Egan Sala, Star TV.